Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Mimi naitwa Ernest Singano, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita, ili uwe mwanafamilia wa kwanza kuendelea kuzipata habari zetu za kila siku. Tunajua katika ligi kuu soka Tanzania bara nchini Tanzania, dirisha la usajili likiwa bado lipo wazi 2024 2025, kila vikosi vikiwa vinaendelea kujinoa ama kuendelea kusajili ama kuendelea kuboresha vikosi vyao ili kuendelea na msimu mpya 2024 2025. Wekundu wa Msimbazi Simba wao bado hawajamaliza katika dirisha hilo la usajili baada ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao likiendelea hivi sasa sakata hilo la wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na Kibu Denis Kibu Sports. Wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajakata tamaa katika sakata la Elie Mpanzu ambaye inasemekana alikubali kusaini mkataba wa miaka 2 na wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, AS Vita walidai ada kubwa ya uhamisho inayozidi dola milioni mbili, dola 250,000 ili kumwachia Elie Mpanzu ajiunge na miamba hiyo ya nchini Tanzania. Na wazungumzia Simba Sports Club ambao Elie Mpanzu si mara moja ama si mara mbili kuhusishwa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na hata hivi sasa bado sakata lake linaendelea katika viunga hivyo. Kinachoendelea hivi sasa katika kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba huko nchini Misri, ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu Davids ameonyesha kutoridhishwa na viwango vya miongoni mwa washambuliaji wake walioko kikosini wakiendelea kujifua kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025. Hivyo yuko tayari kumtoa mmoja kati ya wachezaji wake ambao washambuliaji hao ni pamoja na Willy Essomba Onana au Fred Michael Kouablan. Inasemekana kwamba kocha Fadlu Davids hajalizishwa na miongoni mwa washambuliaji wake akiwemo Fred Michael pamoja na Willy Essomba Onana ambao hawajaonyesha kiwango kikubwa katika kikosi ambacho kipo Misri kujinoa ama kujifua kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na Fadlu Davids amesema kwamba yuko tayari kuachia washambuliaji hao wawili Willy Essomba Onana ama Fred Michael Kouablan ili nafasi yao ichukuliwe na ingizo jipya ambalo ni Elie Mpanzu, jina ambalo linahusishwa kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.